Mlezi wao. Tumekuwa tunadhani kwamba usalama ni kwamba mtoto wangu nimempa tu labda tablet, ana magemu yake mule anacheza, basi pale yupo salama. Yaani nikishampa ile tablet yake anacheza game, mimi naamini kwamba mwanangu yupo salama. Hiyo nimemaliza mimi, mengine hayanihusu. Usalama wenyewe kwani unakuwaje? Ni vile kuhakikisha kwamba tu nimezingatia kwamba kwenye zile game zake ambazo anacheza humo kwenye tablet lake ni kwamba ziko tu vizuri. Anachezaga tu game za magari mwanangu, hana shida, yuko salama. Hapo nakuwa nimejitahidi kumweka mwanangu awe salama, au usalama yenyewe, dhana ya usalama huu mtoto inasimama.
Kwanza ni kupongeza, umeliongea vizuri sana. Wazazi wengi kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wakiwapatia watoto hivi vifaa vya kielektroniki, na kama ukichunguza unaona kwamba kuna wakati watoto wanakuwa hata kama hawezi kula chakula, mzazi anaona nikimpatia simu ama nikimpatia kifaa hiki cha kielektroniki basi anaweza akatulia, akala, akaacha usumbufu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ulimwengu ambao tumekuja wa tofauti sana, na kutokana na utofauti wa ulimwengu ambapo tuko nao sasa hivi, watoto wengi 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 wamekuwa wakijikuta wana matumizi makubwa sana ya vifaa vya elektroniki. Ndio maana tafiti zinaonyesha kwamba 67% ya watoto ambao ni wa umri wa chini ya miaka 18 wanatumia hivi vifaa vya kielektroniki. Sasa kwenye upande wa usalama kama ulivyosema, ni kwamba kuna changamoto nyingi wanakutana nazo, na moja kwanza ni maadili. Na unajua sasa hivi tunalalamika sana kwamba kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Huyu mtoto hichi amekijifunzia wapi? Kumbe ni kwenye mtandao anapotazama kwenye video hizo za TikTok na wenzake, kwenye tovuti mbalimbali rafiki na zisizo, wanakutana na vitu vingi sana huko na wanajifunza na wanacapture, na matokeo yake wanakuwa wana uwezo mkubwa wa kufanya vitu ambavyo wakati mwingine vinakuwa vinakinzana na maadili ya nchi yetu kama taifa la Tanzania. Lakini lingine unakuta wanakutana na unyanyasaji mbalimbali. Kuna vitu kama cyberbullying kwenye game hizi wanacheza huko, wanaweza wakakutana na mwingine akatukana, akamdhalilisha, basi wanaanza kupata misongo ya mawazo. Wakati mwingine wanakutana na picha zenye kuogofya zinamfanya mtoto anakuwa na trauma, hali ya kama wale ambao wako kwenye eneo la tukio kule wanapopitia ile hali, huyu anayetazama pia vile vile anaweza akapitia kwenye hiyo hali. Kwa hiyo unakuta watoto wanakutana na hiyo misongo ya mawazo na nini. Lakini mbali na hapo kuna kukimbilia. Kunafikiri kuna wakati tulikuwa tunasema umedandia treni kwa mbele, unakuta umekimbilia sana mitandao, na matokeo yake tunakutana na usumbufu mwingi. Wanavyokuwa wanakuwa ni wale watoto ambao kuwaweka sawa wakatumia mitandao kwa manufaa inakuwa sio tena rahisi, kwa sababu tayari huku chini tulishindwa kuwatengeneza vizuri.
Kutengeneza.
Kwa hiyo hiyo mambo ni mengi kwa kweli sasa hivi wanakutana nayo, na ndio maana hili swala la usalama ama ulinzi wa watoto dhidi ya changamoto mbalimbali za kimtandao ni swala ambalo linakuwa linapewa uzito sana.
Sawa, nadhani tutanyambua nyambua hapo kidogo tupate uelewa vizuri. Umeongea uzuri na nadhani amezungumza vizuri Nide. Ni kama sasa hivi vifaa vya kielektroniki vimekuwa mzazi mbadala.
Exactly.
Kwamba nikitaka mtoto asisumbue nikifanya shughuli zangu nampa
Namkabidhi.
Simu yangu.
kifaa, iwe ni simu, iwe ni tablet, nikitaka vyovyote ninavyokuwa, kifaa kile kimekuwa kama mlezi mzuri.
Ndio vibembelezeo vya watoto.
Nakumbuka hata mtu mmoja alitoa mfano mmoja kwamba siku hizi hata mtoto unaporudi kutoka kazini hakupokei begi au pochi, anakupokea simu.
Kweli.
Umeona, Kwa sababu ndio ilivyo. Kileo, wewe kama mtaalam wa masuala ya kidigitali, kabla tujaenda break, labda ili ulijibu, ni kwamba tudhibiti watoto kutumia vifaa ama tuwape vifaa lakini kuna jambo la ziada tulifanye?
Kimsingi ndio ni kama siku zote tunavyosema, tuna kitu tunaita digital inclusion, kwamba kila mtu katika umri tofauti tofauti wanapaswa kutumia vifaa hivi kwa ajili ya kuwa wabunifu. Vina positive side yake nzuri nyingi kubwa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunasema kwamba tuwaache watumie, lakini lazima tuje na mikakati kama taifa ya kuhakikisha kwamba tunadhibiti changamoto zozote ambazo zinaweza zikawaletea shida zisije zikakutana nao. Na kuna baadhi ya nchi wameweka limitation. Mfano, unapokuwa darasani ama unapokuwa shuleni hupaswi kutumia. Unapokuwa hapa, unapokuwa pale, mfano Brazil, tumeona Australia, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunasema kwamba kutokutumia kabisa sio jambo ambalo tunalitaka, lakini tunachokitaka ni kwamba matumizi kwanza yaendane na usalama wake, na ndio maana kama taifa tuna mkakati wa COP. Na bahati nzuri tuna kamati yetu ile. Kwa hiyo tumekuja na huo mkakati toka mwaka jana mwezi wa pili, ili kwa tarehe 10 mwezi wa pili, ili kuhakikisha kwamba sasa kama taifa tunajua jinsi gani tunaweza tuka control haya mambo, jinsi gani tunaweza tukatoa elimu ya uelewa, jinsi gani tunaweza kukaboresha sheria zetu kuendana na mabadiliko haya makubwa ya teknolojia hususan kwa watoto. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo kama taifa tumeona kwamba ni vizuri yakaanza kufanyika na yafanyike katika picture kubwa ama tunaweza kusema kwamba nguvu kubwa, ili kuhakikisha kwamba at least sasa tunaendana na mabadiliko makubwa yanayokuja asubuhi, mchana na jioni, lakini wakati huo huo bado watoto wanaendelea kutumia hivi vifaa kwa ajili ya ubunifu, kwa ajili ya kujifunza. Sasa hivi tunaleta vioni mashuleni kwetu, sasa hivi tumekuja na masomo ya TEHAMA.
Ndio.
Tumekuwa tukiweka vifaa vya kielektroniki huko mashuleni, tena katika ngazi za awali kabisa. Hii mitaala mpya ina mambo kama hayo. Kwa hiyo wanapoenda kutana navyo hivyo, basi tu tumejiandaa kwamba jinsi gani watatumia vizuri, jinsi gani watatumia bila kukutana na changamoto, jinsi gani basi tutaweka controls, vitu mbalimbali ambavyo si mahususi kwao wasikutane navyo.
Sasa kwa sababu upo hapa, ndipo tutapenda sasa utufundishe kama tunawapa, tunawalinda vipi, tufanye nini ili wawe salama.
Ndio.
Swali hili lilikuwa mahususi kwa sababu naona kuna nguvu kubwa sana ya udhibiti wa watoto kutumia vifaa. Na sisi wengi ni mashahidi. Wazazi wanaona kumnunulia mtoto kwa mfano kama ni tablet ya kutumia kwa matumizi yake ya kitotototo, au ni simu, au iwe ni vyovyote vile. Na kama wakati fulani hapo nyuma tulikuwa tunashuhudia kuna watoto wengi wanakamatwa na simu mashuleni. Na wakati mwingine moto ulizuka kwenye baadhi ya mabweni, watu wanasema pengine sababu kubwa ni kwa sababu wanachaji simu kwenye mashule yao. Kwa hiyo msimamo ni kwamba tusiwadhibiti, kama nimekuelewa vizuri.
Yaani kwa sababu kama nilivyokueleza, vifaa vya elektroniki pia vinachagiza ubunifu.
Ubunifu, okay.
Watoto wanakuwa wagunduzi, wanajifunza. Kuna mambo mengi, kuna burudani, kuna kujifunza, kuna ku enhance wa ubunifu na kadhalika.
Ndio.
Kuna ndio maana nasema kila kitu ama teknolojia pamoja na teknolojia yenyewe ina uzuri wake na ubaya wake. Sasa kwenye ubaya wake tunatakiwa sasa tuanze kuweka mambo sawa ili kuhakikisha kwamba hautaleta athari kwa jamii. Na kwenye uzuri wake basi watoto waendelee kupewa fursa watumie ili waweze kuwa wabunifu, waweze kujifunza zaidi, kwa sababu kuna masomo ya ziada wanaweza kuyapata kwenye mitandao. Kuna ubunifu mwingi sana wanaweza wakaweza kupata gunduzi mbalimbali kwenye mitandao. Kuna kuwasiliana pia na wenzao na wazazi, ndugu jamaa na marafiki kupitia huo inapatikana kwenye hivyo vifaa vya kimtandao. Lakini kuna burudani pia, kuna michezo mbalimbali. Na wapunguzia stress pia katika hii games wanazocheza, katuni wanazoangalia na kadhalika. Kwa hiyo kuna uzuri wake upande huo, na ndio maana tunasisitiza kwamba si busara sana tukawazuia, lakini tuje na controls, tuje na sheria zetu, tuje na elimu ya uelewa, matumizi salama hiyo hivyo vifaa, ili kuhakikisha kwamba watoto tunaendana nao katika kasi.
Haya, tukirejea hapa baada ya break fupi, Bwana Kileo atatupitisha sasa kwenye namna gani tunamlinda mtoto mtandaoni.
Na hilo ndo la muhimu zaidi. Yes. Endelea
Wakati huo pia tupongeze sana kazi kubwa inafanyika chini ya Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima Kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii anapiga kelele
Exactly.
sana, sana, sana.
na Amekuwa hata yeye mwenyewe mtandaoni anaelekeza watu namna gani ya kutoripoti taarifa zinazotweza utu wa mtoto. Au vipi?
Sawa. Endelea.
Usalama wa mtandao na uchunguzi wa makosa ya kidijitali, lakini ni mjumbe wa kamati maalum ambayo inahusika kwenye ulinzi wa mtoto mtandaoni. Wanapanga mikakati, wanafanya hiki na kile kuhakikisha tunaenda vipi.
Tunaenda sawa.
Sijakosea Bwana Kileo? Tuko vizuri eh?
Uko sahihi kabisa.
Sawa, sasa twende taratibu mpaka tufike eneo lenyewe la tunamlindaje. Hilo ndo nadhani swali kubwa, lakini kabla tujafika huko kuna vitu vingi nadhani mtu anapaswa kuvielewa kwanza. Unajua, wakati tunatoa mfano pale Nide wa masuala ambayo anaweza kukutana nayo mtoto mtandaoni, mmetoa mfano wa picha na nini. Kuna mtu hapa alikuwa ameniandikia ujumbe akanikumbusha kuna wakati kuna game lilikuwa kuna game moja ilikuwa limeenea sana mtandaoni, linafundisha namna gani ya kujiua.
Hiyo.
Kuna mtoto mmoja alijiua huko kwa wenzetu kwa kufuata kile alichoelekezwa kwenye game. Na mimi akanikumbusha tukio moja limewahi kutokea Mbeya la mtoto kumpiga risasi baba yake kwa sababu tu aliona kwenye mtandao namna gani ya kushoot.
Ya kushoot.
Kwa hiyo akachukua bastola ya baba yake akajaribu kumpiga nayo.
Pa.
Kwa naona mambo
Na vile vile hapo hapo kuna mama mmoja mwenzetu tunafanya naye, tulikuwa tukifanya naye katika nchi ya jirani, naye pia mtoto wake alikuwa na watoto tu wawili wa kiume, lakini mmoja alijiua, na katika kufuatilia akakuta ni masuala ya mitandaoni.
alijifunza mtandaoni. Bana, kuna hata
Kwenye alisema aliona imetokana na challenges, alikuwa anapewa zile wanafuata challenge zile, mara amefuata challenge za kujiua akajiua. Mpaka akaniuliza kama kuna namna yoyote naweza nikamsaidia akapata haki kufuatana kutrace hiyo challenge na huyo aliyomsababisha mtoto wake kujiua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo kama hayo unayosema yanatokea.
Okay. Yanatokea, yes. Wakati unazungumza ulisema kuna mkakati wa COP. Huu mkakati ni nini na unatakaje?
Kimsingi ni kwamba sisi sio wa kwanza. Ilianzia umoja wa nchi za kiduniani huko United Nation kupitia kituo chake kinaitwa ITU, International Telecommunication Union. Walikuja na ule mpango kwa sababu walisema kwamba kuna hii kitu cha digital inclusion, kwamba wanataka kila mtu atumie mtandao, lakini wanaoathirika zaidi ama wahanga wakubwa wa changamoto wanapotumia mitandao ni watoto, kutokana na akili zao hazijakomaa sana. Kwa hiyo wakasema lazima tuje na kitu tunaita Child Online Protection. Kwa hiyo ikawa ni jambo limeshushwa sasa kwa mataifa yote ili kuhakikisha kwamba wanafanya implementation. Sasa hapa kwetu mwaka 2023, tukiwa tupo kwenye futari bungeni, nikabahatika kukutana na mheshimiwa waziri, nikampa hiyo idea, akaisikiliza, akaipokea na kuiona kwamba ni ya msingi sana, lazima tuifanye kama taifa. Matokeo yake mwaka 2024 mwezi wa pili tarehe 10 uzinduzi rasmi kama taifa ukafanyika, na ulifanyikia kule Dodoma. Sasa mambo ambayo tulikuwa tumeyalenga kwenye kuliendea hili ni matatu, ambayo kimsingi duniani kote pia wanafuata hayo matatu. Kuna kitu tunaita PPT, yani people, process pamoja na technology. Kwenye upande huu wa kwanza wa watu, manake hapo sasa swala la elimu ya uelewa ndio inapotamalaki, kwamba tuhakikishe kwamba watu wetu wanapata elimu ya uelewa ya jinsi gani wanaweza kumlinda mtoto dhidi ya changamoto mbalimbali za kimtandao. Lakini ya pili, upande wa sheria zetu, taratibu zetu, kanuni zetu, tunaweza kutoboa vipi kwa kuziboresha ili ziendane na huu mabadiliko haya makubwa. Na ndio maana ukaona kipindi cha mwaka jana mwishoni bunge pia lilipitisha mabadiliko ya sheria ya mtoto na yakaongezea vipengele hivi vya mambo ya usalama mitandaoni. Lakini swala la tatu tukasema kwamba tuje na controls ambazo zitatusaidia watoto yale maudhui ambayo yaendana na wao, vitu ambavyo vinaweza vikawaathiri na mengine yanayofanana na hayo, basi waweze kuwekwa mbali nayo. Na hapa ndo unakuja ile dhana ya Kids SIM Card. Kama ulisikia Mheshimiwa Waziri katika kikao cha tathmini alilipigia sana chapuo ama alizungumzia sana, na akasema ni jambo ambalo limelisikia Abu Dhabi, na bahati nzuri nchi zetu za karibu hapa majirani wameshaanza implementation yake. Kwa hiyo hizo zinakuwa ni control sasa.
Kwa asiyeelewa hapo, labda hiyo kwenye SIM card pengine ndo kwanza mtu anasikia na labda hajaisikia vizuri, una maana gani?
Yaani kwa sasa kuna mataifa mengine tayari yameshakuja na SIM card ambazo ni kwa ajili ya watoto, wanaita Kids SIM card. SIM card kwa ajili ya watoto.
Ya watoto.
Kwa hiyo anapoingiza kwenye kifaa chake cha elektroniki, ama wewe mzazi unapomuingizia kwenye kifaa chake cha elektroniki, kinaanza kufilter ama
Chuja.
kuchuja zile vitu ambavyo haviendani na umri wake, basi vinawekwa pembeni. Kwa hiyo mtoto anakuwa anatumia kifaa chake kile ukiwa na amani kwamba mambo ambayo maudhui ama mambo ambayo si rafiki kwake yanakuwa hayamfikii. Kwa hiyo hiyo sasa ni control kwa upande wa SIM card, lakini vile vile kuna controls nyingi nyingine ambazo ziko kabla ya kufikia kwenye SIM card. Kuna mambo ya parental controls. Unaweza ukaactivate kwenye simu ya mtoto wako ama kwenye kile kifaa au gadget ya mtoto wako anachotumia, basi maudhui mbalimbali yanaanza kuchujwa. Lakini sasa hivi kuna hizi hata gadgets za watoto. Nafikiri mnaona watu wanaenda kununua, zinakuwa hata kama zina sura za katuni na nini zile, ukiangalia unakuta hata YouTube akiingia anakutana na YouTube Kids kwa ajili ya watoto. Akijaribu kufanya vitu fulani, mambo mengi yanakuwa yameshaanza kuwa filtered. Kwa hiyo hizo zote ni controls ambazo kama taifa vile vile ni mikakati na mpango ambao tunataka tuione jinsi gani tunaweza tukaanza kuifanyia kazi kuhakikisha kwamba watoto na wanaendelea kulindwa ya ipasavyo wanapokuwa kwenye mitandao.
Sawa. Kileo, tuzungumze kwa lugha nyepesi ya mtu wa kawaida kabisa. Ni vitu gani ambavyo mtoto anaweza kukutana navyo mtandaoni ikawa ni hatari kwake? Na pia kwenye hilo utuambie dalili zipi ukianza kuziona kwa mwanao fahamu kwamba hayupo salama mtandaoni.
Asante sana Bwana Lambert. Kwanza kabisa kuna hizi picha ambazo si rafiki ambazo watoto wanaweza wakakutana nazo kirahisi. Na watu wanasema ni mpaka ingie mtandaoni. Wakati mwingine hata simu ya wazazi wana picha zao wenyewe tu wamepiga au wametumiana vitu kama hivyo. Sasa watoto wa siku hizi kama umeangalia kwa karibu, wanajua tunaenda kwenye wapi nitakutana na picha. Anaweza hata akaanza kudownload application, ukashangaa ameweka game yake anacheza. Yani they have ile uwezo wao wa kucheza na kifaa cha elektroniki ni mkubwa sana, ambao ni wa kushangaza. Kwa hiyo unaweza ukasema hizi picha zangu ziko zinaweza zikamsababishia kubadilika maadili yake. Lakini vile vile kuna mambo haya ya udhalilishaji mtandaoni, tunaita cyberbullying. Anaweza akaingia huko kwenye mitandao, ameposti kitu chake ama anaongea na watoto wenzake, wengine wanaona alivyo, wanamdhalilisha, mtoto anaanza kukosa ile raha na amani. Wakati mwingine tumekuwa tukiona hata kwenye movie anajaribu kutuwekea mtoto, unaona anashindwa hata kwenda tena shuleni kwa sababu ya hiyo cyberbullying imekuwa nyingi kwenye mitandao. Lakini mbali na hapo kuna mambo ya sextortion, ile mafataki mitandao. Wanaweza wakaanza kujifanya na wao ni watoto, wakaanza kumuongelesha huko maneno yasiyofaa, na mtoto unashangaa ameenda kila saa anaenda bafuni, kumbe anaenda kujipiga picha atume, na ajui kwamba anachokifanya ni kitu ambacho ndicho sicho, kwa sababu ya ile akili yake bado ni ndogo. Lakini mbali na hapo kuna kuona matukio ama hizi filamu ama video za watoto wa wenzetu wazungu. Unajua kwao kule wanawaita wazazi kwa majina. Kwao kule wanaweza wakatukana wazazi wao. Kwao kule wanaweza mambo mengi wanayafanya kwa wazazi wao, na kwao kule wanaonekana labda ni sawa. Kwa hiyo mtoto anaweza akakutana na hiyo hali na yeye akaanza kuadapt, akaona kwamba kumbe kumtukana mama ndio uzungu sasa, ndio usasa, ndio nimeona mtoto mwenzangu wa kizungu anamtukana mama yake, anampiga mama yake, kama hivyo anamshuti mama yake. Kwa hiyo unakuta anaanza kucapture zile vile vitu ambavyo sivyo, haviendani na maadili ya kwetu. Unaanza kuona mtoto ameanza kubadilika. Mbali na hapo kuna mambo mengi ambayo anaweza akakutana nayo. Sasa ile la pili ulilozungumza kuhusiana na dalili.
Dalili zipi nikiziona mwanangu hayuko salama?
Mwanzo kabisa ambayo ni kubwa, ambayo huwa tunashauri ukishaanza kuiona uanze kushtuka, ni mtoto mara nyingi anakuwa na kifaa chake cha elektroniki, unakuta anaanza kupunguza mwanga, anaanza kuangalia akiwa kwenye engo, anakuwa mara nyingi unakuta wakati mwingine amezima taa na akitumia usiku chumbani. Kwa hiyo ukiona mtoto wako namna hiyo, na hata kwa kificho, kwa kificho kiasi kwamba hata ukimsogelea unaona mara amezima, ameweka pembeni.
Kwa kificho, anaanza kutumia kifaa kwa vificho.
Kwa hiyo Kwa vyovyote vile kuna kitu si kizuri kinaendelea kwenye hicho kifaa chake. Huenda kuna mtu huko anawasiliana naye, anamueleza maneno ndio sio, amepata rafiki anajua ni mtoto mwenzake, kumbe ni baba mtu mzima labda, ama ni vipi, ama ni mama mtu mzima and so on. Kwa hiyo unakuta sasa ameanza kuwa na ule uoga wa hapa na pale. Lakini mara nyingine unakuta unaona ameanza kukosa ile raha. Kifaa cha kielektroniki wakati hata kina cha kwake anachotumia kimeanza kulia tu hivi, unaona ameshtuka, yani kama hakuna kitu ambacho anakiogopa. Kwa hiyo tayari unaweza kuanza kufuatilia ukaona kwa nini ukisikia simu yako inalia ama ukisikia kifaa chako cha kielektroniki kimetoa sauti na wewe unapata mshtuko. Kwa hiyo pale unaanza kufuatilia, unaweza kukuta labda kuna kitu kitisho kinaendelea ama anapitia trauma ambayo haukutegemea. Lakini wakati mwingine unaanza kumuona mara nyingi anapenda kulala na kifaa chake cha elektroniki, ama unakuta mara nyingi hiyo sasa inakuwa ni uraibu, ameshaanza kupata ule uraibu mtandao. Unakuta hata akiwa anakula yeye bado anabonyeza. Ndio unakuta sasa hivi tunawaambia watoto to set ile limit. Wakati wa kula kifaa cha kielektroniki kinakaa mbali na wewe. Wakati wa kulala ukiwa ama 1 hour kabla hujaenda kulala lazima ukiweke mbali na wewe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta ameanza kuwa na uraibu, hata akiwa anakula unaona anabonyeza. Akienda hapa na pale saa zote yuko anachezea. Na hii kuna tunaita long term, yani kwa muda mrefu itamletea athari ya kutokuwa na uwezo wa kujumuika na wenzake. Ndio unakuta watoto wengine wanajiita introvert kama ushasikia. Yani kwamba huyu yani hawezi kuongea na wenzake, ana saa zote hata akiwa na wenzake yuko na simu yake tu. Sasa unamjengea hata akienda kwenye mazingira ya kazi anashindwa kuadapt kirahisi, kukaa na wenzake, kufanya kazi na wenzake, kujumuika na wenzake, vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo haya yote haya, hizi ni zile dalili unaweza ukaziona, na ukishaziona kama hivyo unatakiwa uchukue hatua mara moja ili kuhakikisha kwamba unamnusuru mtoto asije akapotea zaidi ama asije akajikuta kwenye madhara makubwa zaidi yanaweza kumletea changamoto.
Bana, hiyo hoja ya kuna watu, kuna mijitu ipo mtandaoni inajivesha utoto ili kurubuni watoto ni mbaya sana, na nadhani inachukua nafasi kubwa sana.
Kubwa sana.
Mtoto anahisi anachati na mtoto mwenzie, kumbe anachati na mkubwa anayejifanyisha utoto, kisha anamwelekeza afanye hiki na kile, kumbe mtoto ndo anazidi kuingia kwenye mtego. Ni watoto ni dai mjini eh? Ni watoto wa namna gani wapo kwenye hatari sana ya kukutana na madhila ya mtandao?
Kimsingi ni watoto wote ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Kwa sababu kwanza uwezo wao kupambanua wakati mwingine unakuwa si mkubwa sana, wanarubuniwa kirahisi, wanaweza kucheza sana na kukutana na watu. Unajua sisi wengine wakati mwingine tunaweza tukaweka simu pembeni, lakini wao wanapenda sana vifaa hivi, kwa hiyo ni rahisi kukutana mambo mengi sana ambayo anaweza akaletea shida. Na kwenye hili unalolisema, nakumbuka tulikuwa kwenye operation moja nchi moja huko barani Europa, na tukawa tumeenda kutembelea moja ya applications ambazo watoto walikuwa wanapenda sana kutumia. Tuligundua kwamba ina zile webcam, na bahati nzuri kwenye ile operation ilikuwepo kwenye ile team. Tulichokigundua ni kwamba tulikuta hawa watu wanaotengeneza applications wamekusanya sauti za watoto nyingi na picha zao. Sasa kipindi hicho na timu ya ITU ilikuwepo kwenye ile operation, nakumbuka. Bwana mmoja anaitwa Martin alikuwepo, yeye alikuwa alitoka ITU. Sasa tukawa tumekubaliana kwamba achukuliwe hatua huyu kwa sababu ya hizi picha na sauti za watoto amekusanya nyingi. Akasema bwana mimi bila ridhaa zao.
Bila ridhaa.
Akasema bwana mimi ndio biashara yangu, kuna watu wazima huko wako wenye pesa zao nyingi, hivi ndo starehe zao, na huwa wananunua wanalipa pesa nyingi sana, na hii ndio namna na operate ama naendesha biashara yangu katika staili hii. Kwa hiyo kama hicho ulivyosema, au mafataki mitandao wako wengi watu wa namna hiyo, hasa huko barani Europa wanapenda sana vitu hivyo, na unakuta ndio kuna hiyo masuala ya watoto wanajikuta kwenye changamoto za uzalishaji kwenye mitandao.
Sasa umeelewa hapo Nide alichokuwa anazungumza na namna watu wanastarehe kwa hivyo vitu vya, yani kuna mtu yeye starehe yake ni kusikia sauti ya mtoto akilalamika, yeye anajimaliza.
Yani vitu vya
au kufanya ngono na mtoto mtandaoni, kisha yeye anajisikia raha.
Mm. Mm.
Na nadhani hiyo unachokisema, nimewahi kusoma ripoti moja inasema mpaka wanapeana vyeo, yule anayekuwa anafanya na mtoto mdogo zaidi yeye ndo anaonekana super.
Mm.
Kwa hivyo inakuwa nani. Nilikuuliza kwa maana ya watoto gani wapo kwenye hatari, nia yangu nijue kwamba ni wale wanaozungumza zaidi Kiswahili ama ni wale wanaozungumza Kiingereza.
Kiingereza.
Mm.
Wepi wapo kwenye hatari zaidi?
Kimsingi unajua kwenye haya masuala ya mitandao haichagui. Kwa sababu nikupe mfano mmoja mwepesi. Nilikuwa mimi napenda sana kuwa kwenye ground. Nilikuwa sehemu moja panaitwa Muheza huko Tanga, nikakuta kijana mmoja tu mdogo alikuwa ana sasa bwana, nimeona Tanga kuna watoto wengi wenye umri mdogo anafanya fanya kazi sana. Sasa alikuwa mdogo, nafikiri alikuwa kwenye miaka 14, 15.
Mhm.
Ana simu yake kubwa nzuri tu, nafikiri amenunua kwa gharama nzuri. Amefanya biashara zake zile ndogo ndogo. Sasa amekaa pale na watoto wengi wamemzunguka. In fact mimi nilikuwa nakunywa juisi ya miwa. Sasa nikawa attracted kujua mbona watoto wengi wamemzunguka huyu mtoto mmoja mdogo na wengine wenzake ni wadogo pia. So nilivyosogea nikakuta wanaangalia video za TikTok.
Mm.
Kwa hiyo nikaangalia nikaona kumbe alikuwa wana browse zile video za TikTok.
Mm.
Wanaangalia, wana vitu tofauti tofauti, vichekesho, vitu ambavyo vingine hivi na vile. Kwa hiyo unaweza mzazi ukaona, mtoto wangu bwana mimi ni wa Kiswahili.
Mm. Sio wakishua huyo.
Huyu hata hana, huyu hana hiki. Kwa hiyo ukaona labda yeye anaweza akawa yuko kwenye athari, lakini kumbe anavyoenda huko kwenye kucheza kuna mmoja hata huyo mtoto manake aliyoko nayo sio kwamba ni mtoto wa kishua, ilikuwa ni watoto hawa wa Muheza huko wametoka, wale wadogo wanaofanya fanya shughuli, kajipatia kipato, kanunua simu ya kumsaidia kustarehe. Kwa hiyo ameweka bando, wenzake wengi wanamzunguka ambao hawana simu, wanatazama naye video ambazo ziko kwenye huko TikTok na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wepesi kwenye swali hilo ni kwamba haiwezi tuseme kwamba huyu ni wa Kishua ndo ataathirika zaidi, huyu ni wa Kiswahili atakuwa sio muathirika zaidi.
Ndio.
Ni vigumu kusema hivyo. Wote wanaathirika katika kiwango kinachofanana.
Kwa sababu wasiwasi wangu pengine lugha ya mtandao ni lugha ya Kimombo, pengine wale wanaozungumza Kimombo ni rahisi kuwasiliana na au kuelewa yanayoendelea mtandaoni.
Kuelewa.
Kwa mfano kama hao wanaosema mafataki, unaosema watu wa magharibi wenye nia ovu, pengine ni rahisi.
Mm. Mm, mm.
Mimi nilidhani kwamba anayezungumza Kiingereza kuelewa na kufuata maelekezo kuliko huyu asiyezungumza sana Kimombo.
Mm. Na sasa hivi kuna namna ya kubadilisha namna ya kubadilisha lugha. Unajua vifaa vyetu vya elektroniki unaweza ukaamua kikaongea Kiswahili kikaongea lugha ya Kiingereza. Lakini na hata hao mafataki wakishaona wewe lugha uelewi, lugha unayoizungumza, wanaenda kwenye translator, wanakupa maelezo kwa lugha ambayo unaweza ukaelewa.
Wanakutumia kwa lugha yako ya nyumbani.
Kwa hiyo siku hizi unajua globalization na digital na masuala haya ya kidigitali yameshaboreshwa kwamba lugha sasa hivi tena imekuwa sio changamoto.
Sawa sawa.
Ndio maana mtu hata ukiwa una kifaa chako cha elektroniki hujui kabisa Kiingereza, lakini unaweza ukaona mambo na ukaweza ukakitumia vizuri na ukafanya mambo ambayo unapaswa kuyafanya kwenye mtandao. Kwa hiyo haya mambo ni yamekuwa hivyo, yako hivyo sasa hivi.
Yako pande zote. Haya, bwana, tutaruhusu baada ya muda kidogo Nide kupitia SMS za wale waliotuandikia kama wana maswali, wana hoja kuhusiana
Ndio. Aha.
na ulinzi wa mtoto mtandaoni. Nambari ya kutuandikia ni ile aliyokutajia Nide, naomba na mimi niirejee.
Mm. Sawa.
Iko wapi hiyo?
Sawa.
Nambari ya kutuandikia ni 0738 33 69 34. 0738 33 69 34. Kama una swali ama hoja kuhusiana na ulinzi wa mtoto mtandaoni.
Mm.
Baadaye kidogo ndugu yetu Kileo atatuambia pia kikosi kazi kinafanyaje sasa kazi
Kazi.
kwenye kuhakikisha mtoto anakuwa salama. Lakini sasa kabla tujaenda huko, tumezungumzia hatari, tumezungumzia viashiria, tumezungumza yote hayo. Pengine kuna mtu sasa anajiuliza, namlindaje? Nataka nimpe mwanangu simu, nataka nimpe tablet, nifanye nini kwenye kile, kama ni kwenye kile kifaa labda, kuhakikisha anakuwa salama?
Salama.
Cha kwanza kabisa tu ambacho tunakisisitiza Tuna kauli mbiu yetu maarufu ile kwamba ulinzi wa mtoto ni jukumu letu sote, kila mmoja achukue hatua katika nafasi yake. Kwa hiyo sisi tunatoa wito, wewe kama mzazi, mlezi na mtoto mwenyewe, unapokuwa unatumia kifaa hichi cha unapompatia mtoto wako kifaa ama mtoto anapotumia kifaa cha kielektroniki, basi ni muda mwafaka waanze kufuatilia elimu mbalimbali ambayo inaendelea kutolewa. Imeanza kutolewa kuanzia tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2024 na ni endelevu sasa, na halafu tunaendelea kuiboresha. Tumeanza kuzunguka katika zones, tumebakisha zones 2 kutoa hii elimu, na itakuja kwenye ngazi ya mikoa, itaenda wilaya, itaenda na kadhalika na kadhalika, na tutaendelea kutegemea itaendelea kushuka chini na watoto waipate. Kwa hiyo elimu inapotolewa na vyombo kama hivi vinavyotoa, tunatoa msisitizo watu wafuatilie ili kuweza kujifunza namna bora ya kumlinda mtoto dhidi ya changamoto mbalimbali za kimitandao. Lakini swala la pili ni kwamba lazima tujitahidi kuset limit ya mtoto wako kutumia kifaa chake cha kielektroniki. Yaani kwamba kuna kitu tunaita curfew. Yaani kwamba mtoto baada ya muda fulani ama wakati fulani hapaswi kutumia kifaa chake cha elektroniki. Kwa hiyo lazima uwe na hiyo control wewe kama mzazi na mlezi.
Mzazi sasa.
Mzazi na mlezi kuhakikisha kwamba mtoto anacho ndio atakitumia kwa ajili ya muda ule wa kusoma, lakini muda wa kwenda kulala labda lisali moja ama mawili kabla ya kulala nitabidi nimnyang'anye. Wakati wa kula asikitumie, anapokuwa darasani anasoma asitumie, lakini apate na muda wa kwenda kucheza michezo mingine asitumie. Kwa hiyo unaweka hiyo limitation kuhakikisha kwamba anakitumia lakini kwa wakati maalum. Lakini swala la tatu ambalo tunasisitiza ni anapokitumia lazima uhakikishe kwamba una controls mbalimbali unaziweka. Mfano, kama ni mtoto unamwekea YouTube Kid yake, Kids aweze kuona ile YouTube za watoto. Kama ni mtoto uhakikishe kwamba labda unamtafutia gadgets zile za watoto. Kama unamtumia kubwa, itakapokuja hii implementation ya Kids SIM Card nchini kwetu, na basi mtoto wako umnunulie hiyo, umwekee wakati anaitumia, ili kuhakikisha kwamba kifaa chake sasa kinakuwa kina controls ya kuchuja maudhui ambayo sio rafiki kwake yasimfikie. Lakini swala lingine na kuhakikisha kwamba mtoto anapotumia hivi vifaa vya elektroniki unamuongelesha, kumwambia kwamba utakutana na mazuri na mabaya na uweze kugundua, na unapokutana na lolote ambalo unahisi kwamba limekuchanganya, let's say mtu amekuomba kitu si rafiki, mtu amefanya hivi na vile, basi uniletee taarifa ili tuweze kuchukua hatua.
Sawa sawa.
Lakini vile vile unamuelewesha mtoto kwamba hata kwenye kuongeza marafiki kwenye mitandao ya kijamii, basi hakikisha kwamba ni wale unaowafahamu moja kwa moja, wale usiowafahamu wa huku na huku, basi achana nao, ili kuhakikisha kwamba unajizuia na mambo haya ya kuna wakati mwingine kuna privacy infringement, wanaingilia faragha za familia kupitia mtoto.
Acha.
Kwa hiyo wewe mtoto ni mdogo na wazazi labda wamejiweka sawa, ndo kama hiyo Talking Angela ilivyokuwa. Unakuta mtoto anacheza game na hicho kikatuni, lakini kikatuni kinamuuliza babako anafanya kazi gani, babako yuko wapi kwa sasa, yuko hivi. Sasa mtoto naye hajui kudanganya na hajui nini, anasema babangu is a policeman, babangu sasa hivi hayuko na kadhalika na kadhalika. Kumbe anaanza kutoa taarifa na kufanya faragha ya familia kutoka.
Kumbe anatoa taarifa.
Kwa hiyo unakuwa unamtahadharisha na vitu kama hivyo. Zaidi ya hapo, unahakikisha kwamba mtoto wako kwa namna yoyote ile aende kulala na kifaa chake cha kielektroniki. Wakati wa kulala ni wa kulala, usimruhusu. Maanake mara nyingi mabaya mengi yanatokea anapoenda kulala na kifaa chake cha kielektroniki. Wewe umelala, yeye kule hajalala, anaanza kufanya mambo mengi, kujipiga picha, kutuma na mengi anaanza kutokea wakati huo. Lakini zaidi ya hapo, unamhakikishia mtoto wako kwamba na hili ni la muhimu sana, na we mzazi, mlezi na mtoto mwenyewe, kwamba matukio yoyote yanapotokea ya akiona yameenda ndivyo sivyo, basi toa taarifa mara moja. Kuna ile namba ya 116 ambayo ni kwa ajili ya watoto, mahususi kwa ajili ya watoto, ama kituo cha karibu kilichoko na wewe cha polisi, kuhakikisha kwamba hatua stahiki zinachukuliwa kuhakikisha kwamba haya matatizo ya udhalilishaji, changamoto dhidi ya watoto mitandaoni yanachukuliwa hatua na watoto wanabaki salama.
Kwa hiyo cha msingi hapo ni kujua nini anafanya mtoto wako kwenye mtandao na nini afanye Hakikisha unampa mwongozo kwamba fanya hiki, usifanye hiki, ukiona hiki niambie, ukiona kile ni usifanye. Nimependa hiyo pia ya kwamba hakikisha halali na kifaa cha kielektroniki.
Mm.
Nadhani unapomwacha akalale bila wewe ukiwa nacho, unaweza pia ukakipitia pitia kuona amefanya nini kwenye mtandao.
Vitu ambavyo huwa anavitafuta tafuta huko.
Na nadhani Kileo tuna baadhi ya, sijui mnazihitaji wataalam, ni application ama ni software ambazo unaweza kumonitor anachokifanya mtoto wako kwenye mtandao, eh?
Exactly. Yes.
Inawezekana hiyo. Kwa nadhani ni kitu kizuri pia. Eh?
Wakati mwingine watoto wengine na wenyewe wameanza kuwa wajanja. Niliwahi kuambia, tulikuwa tunazungumza siku moja kwenye masuala yetu haya, nikamwambia kwamba kuna sasa hivi watoto hata wanabadilisha zile applications, wanaweka, unaona ni kitu kama calculator, lakini ukienda ukifungua unakuta kumbe si calculator, ilikuwa ni kitu kingine cha tofauti.
Mm.
Sasa washaanza kuwa wajanja wajanja. Kwa hiyo kuna wakati unabidi uwe unapata muda wa kukipitia, lakini kama kuna wengine hawapendi, unaona kuna watoto wengine, mama, kwa nini unachezea hii, ni simu ni ya kwangu, usiguse. Ndio hiyo unaweza ukafanya remotely monitoring, ukaanza kukiangalia akiwa yeye anakitumia, anahisi ukigusi na ukiangalia, lakini kumbe wewe unakitazama na kujua, yes, unajua nini anafanya, anawasiliana na watu gani, anabonyeza nini, ana Google vitu gani.
Unakitazama kupitia nani nyingine.
Wakati mwingine unaweza hata kwenye ile tunaita browsing history ukagundua, kumbe mwanangu ana mimi.
Mm.
Kuna watoto unakuta hata watu vijana tu, unaweza ukashika simu ya mtu ukaanza kujua based on nini ana Google mara kwa mara, anapenda kusearch vitu gani.
Mm.
Kwa hiyo unaweza mzazi ukawa unajaribu kupitia hivyo na hivyo kujua mwanangu anatafuta nini, anaangalia nini, anafungulia applications gani,
Yeah.
Zipi?
ili at least kujiweka karibu naye na kuchukua hatua haraka kabla hujachelewa.
Wow.
Haya, bwana, tupumzike kidogo, tukirejea tutaendelea na Bwana Kileo na haswa tutapitia SMS ambazo zimeandikwa na wale wanaotusikiliza.
Mm.
Lakini cha mno hapo bwana, kujua nini anafanya, na mimi nitumie nafasi hii kama kijana wa Kitanzania, mzalendo, mpenda maendeleo, mtumiaji wa mtandao, na nijimegee kidogo Bwana Kileo, na pia mjumbe.
Mm.
Huyu ni miongoni mwa watu tuliowateua kuwa mjumbe wa kamati yetu mahususi ya kuwalinda watoto dhidi ya changamoto mtandao.
Sawa kabisa. Unajua bwana, ni muhimu sana kujua hata magemu wanaocheza watoto wako ukayapitia.
Sana.
Kama ni katuni na wewe zipitie, sababu unaweza ukaona kwamba ni cover tu imeandikwa Tom and Jerry, lakini mule ndani kumbe Tom kama wa Tom au Jerry kama wa Jerry.
Zipitie
Kwa watoto wanajifunza vitu visivyo na maadili.
na maadili
Exactly.
Ama Tom anamfundisha Tom mwenzie kuua. Kwa hiyo yote hayo ni muhimu. Usione tu cover ya nje ina mambo ya kitoto, ni vizuri pia ukapitia maudhui anayotazama
Yeah.
yaliyomo humo ndani.
mtoto wako.
Na lawama nyingi hapo unakuta wengi hata Lambert wengi wanalaumu kwamba wazazi, na kwa sababu sasa hivi yani kwa jinsi maisha yalivyo unakuta wazazi wengi wapo bize sana na harakati za utafutaji, hana muda.
Za kutafuta maisha, exactly.
Kwa hiyo anachokifanya ni amepata pesa, nimnunulia mwanangu kifaa chochote cha kielektroniki, ndio kinakuwa kinamlea, kinambembeleza. Yani mimi tena, yani wazazi unakuta yani huo muda tena wa kusema muangalie mtoto amlee, yani hakuna ule ulezi kama ambao ulikuwepo zamani. Yani wakati sisi tumelelewa, lakini sisi sasa hivi watu
Zamani.
Mnakuzwa.
wanakuza, unakuzwa tu ta, mambo yanaendelea sawa.
Again, anasema tunawezaje kumlinda mtoto mtandaoni? Nadhani hili ni kama tumelijibu tayari. Mwalimu Nival Daudax Kagaruki wa Kakanja Kyerwa, je, masuala ya mtandao hayawezi kuathiri tamaduni zetu kwa watoto wetu iwapo tutawaruhusu kutumia?
Hilo pia lilifafanua vizuri pia.
Ingawa limejibiwa kwa kiwango fulani. Philibert, asante sana kutoka Kagera, nimekuona. Anasema Ibrahim Ngalewa kutoka Dar es Salaam Mbagala, swali langu ni unawezaje sasa kumlinda au kumsaidia huyo mtoto? Nadhani kama tumejibu hizi pia kwa sababu ziliingia muda mrefu kidogo. Mkulungwa Saidi Disukwa, Chief Director, Rais wa Vijana, umeandika mambo mengi, ngoja niende kwenye swali. Huyu jamaa ameandika message ndefu, anajitaja. Naomba serikali yetu itusaidie kwenye ulinzi. Sawa.
Mimi nilikuwa nataka kujua jinsi ya kumlinda Sizia Juma nikiwa Tabora. Nadhani ni kama tumenani, kama utagusia tena. Yohana Isaya kutoka Mpanda Katavi. Je, mtoto aliyeathirika na matumizi ya kimtandao tayari tunawezaje kumrudisha kwenye njia sahihi? Swali zuri sana hili. Ushagundua mwanao ameathirika, sasa unawezaje kumrudisha kwenye hali nzuri? Nadhani itakuwa vizuri tukigusia. Revis, kipindi ni kizuri, naomba mwalimu huyo anayezungumza atoe namba zake. Ushaitwa mwalimu, kwa hiyo kama vipi utatoa namba zako. Alon kutoka Mpanda Katavi, serikali isaidie kudhibiti vitendo hivyo kwa watoto wetu. Nipo Mara, kwa kweli nimependa kipindi hiki na haswa hiyo mada kupeana ushauri na saha, manake sasa hivi wazazi wengi wanakuwa hawapo makini na watoto. Daniel Baney kutoka Loliondo, ni vigumu sana kumnyima mtoto simu, lakini tuombeni sana Mungu atusaidie, maana hii ni dunia sio. Hizi ni nasaha tu. Naomba nipitie meseji tatu, maanake ni nyingi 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 na maswali naona ni kama yanajirudia. Sampo kutoka Bunda, ni namna gani ya kujiepusha na namna ya uraibu wa kimtandao, maana hawa watu wazima pia wanapitia huo uraibu wa kimtandao. Habari hapo studio, mimi na swali. Je, kwa wale wanafunzi wa shule kutumia simu na matumizi bila ruhusa ya wazazi au walezi, nani atawalinda? Mimi nipo Magige kutoka Tarime. Hapo mnazungumzia kumlinda mtoto ni kama mnagusia zaidi nyumbani. Vipi watoto wetu ambao wapo mabwenini, wao wanalindwaje? Swali hilo limeandikwa na mdau hapa. Inawezekanaje kumlinda mtoto na athari za madhara kutoka mtandaoni? Junior from Karagwe, Kagera, nadhani limejibiwa. Mtoto anapaswa kupata kifaa hicho cha kimtandao wale wakiwa na umri gani? Kutoka mkoa wa Kigoma, akiwa na miaka 18, hata mzazi wa mlezi. Nadhani tujibu hilo la namna ya kumuondoa sasa mtoto aliyeathirika na matumizi ya kimtandao kwa kifupi sana Kileo.
Kimsingi ni kwamba kuna elimu huwa inatolewa ya kisaikolojia. Mfano, mtoto alikuwa amepitia trauma kutokana na changamoto za kimtandao, unaweza sasa kumrudisha kupitia hizo hawa watu wa kisaikolojia. Lakini kingine, kama amekuwa umeona mtoto wako ameathirika na uraibu, maanake sasa unaanza kutengeneza njia za kumpunguzia matumizi ya kile kifaa cha kielektroniki. Ndio ile tunasema unaanza kuset limit. Kwa labda mwanzo ulikuwa huna limit, sasa hivi unaanza kuiset ile limit. Wakati anakula unamnyang'anya, wakati anaenda kulala unampa muda wa kucheza michezo ile physical ya kawaida na kadhalika. Kwa hiyo hiyo yote ni katika kumuondoa sasa kule kwenye ule uraibu ambao ulikuwa umekithiri, ambao labda alikuwa nao, unaanza kumrekebisha. Lakini kama yule ambaye amepitia trauma za kudhalilishwa kwenye mitandao, tumeona hata kwenye tamthilia zinazoendelea mbalimbali zimekuwa zikionyesha ile njia inatakiwa ripoti, baada ya kuripoti hatua zichukuliwe kwa wale ambao wamefanya hivyo, na yeye mwenyewe apewe elimu, apate counseling ama kushauriwa jinsi ya kukubaliana na hali kama hizo na jinsi gani anaweza kujirudi katika hali ya kawaida na awe kama vijana wengine. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo anaweza pia ukayafanya kwa mtoto wako ambao tayari ameshaathirika. Lakini zaidi ya hapo inawezekana ukaanza kuna hii swala la namba ile ya 116 ya kutaka ushauri zaidi na kutaka usaidizi zaidi na kuweza wale ambao wamefanya vitendo ndivyo sivyo mitandaoni kwa watoto wakaweza kuchukuliwa hatua kwa haraka ili kupunguza changamoto ambazo zinaweza watoto wakaendelea kukutana nazo kwenye mitandao. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo mzazi na mlezi unaweza ukayafanya, lakini kama nilivyosema, kubwa kuliko yote ni mawili. Moja, kujifunza. Kwa sababu sasa elimu kama hizi zinatolewa, sikiliza kwa makini, fuatilia haya elimu hii. Lakini la pili, reporting, kuripoti matukio, kwa sababu unapokuwa unaacha kuripoti matukio haya, maana yake unatusababishia hata sisi tunashindwa kuyajua, tunashindwa kujua ukubwa wa tatizo uko vipi na hatua gani tunaweza tukachukua ili kuhakikisha kwamba tunapunguza ile ukubwa huo wa hilo tatizo.
Kwa mdau ameniuliza swali hapa na amerudia, naona SMS ni nyingi. Je, kubeti nako ni matumizi mabaya ya mtandao?
Kwa mtoto sasa au kwa mtu
Maana anasema kuna eneo hapa message ni kama kuna eneo watoto wengi sana wanabeti.
Wanabeti.
Sasa hivi akili na nguvu zao wanabeti, ameandika wanabeti mpaka pocket money wanayopewa ya shule. Hii tuiweke kwenye jumuiko hilo,
Unajua ni changamoto ambayo kama umeona sasa hivi kuna mkakati mwingine, sio hiyo tu, watoto wanaopatikana mtaani, watoto wanaofanya kazi na umri haujafikia, watoto wanaobeti, watoto wanaoenda kwenye vibanda umiza na vinginevyo kwenda huko kwa muda ambao wazazi wanakuwa hawana uangalizi sana watoto wao. Nafikiri kuna mkakati mwingine mkubwa unakuja. Nimeona Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima anataka kuleta kuhakikisha kwamba hiyo sasa pia inachukuliwa hatua stahiki na watoto wanaendelea kulindwa kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Na bahati nzuri kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii kuna idara maalum ama kitengo maalum ambacho ni mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kinasimamia malezi na makuzi ya mtoto chini ya mkurugenzi Sebastian Kitiku.
Sawa. Bana, wakati umekimbia sasa tumalize. Au ulikuwa na jambo la kuongeza hapo Nide?
Nafikiri ni huko huko ambako unaelekea kwenye masuala ya kamati, si ndio?
Yes, kamati inafanyaje kazi sasa?
Itakuwa huko.
Kwanza kabisa Mheshimiwa Waziri aliteua chini ya uwenyekiti wake yeye mwenyewe kuonyesha jinsi gani swala hili analipea uzito mkubwa sana. Chini ya wenyekiti wake yeye mwenyewe akateua watu kutoka sehemu juzi, waandishi wa habari, wahariri na hususan wa vipindi hivi vya watoto. Lakini vile vile tuna wana sehemu mtandaoni wanaweza kupata hii, wana sehemu mtandaoni wanaweza kupata hii elimu. Kwa hiyo kupitia mitandao ya kijamii, lakini vile vile kupitia website.
Mtu mmoja anaitwa Dani fundi pikipiki kutoka Singida Kinampanda Iramba. Naomba ufahamu Dani kwamba tumeona ujumbe wako na asante sana kwa ushauri ulioutoa. Vinginevyo Kileo tunakushukuru.
Asante sana.
Sijui kama kuna la mno ungependa kumaliza.
Hivi nani kwenye kamati Lambert, kuna baadhi ya mitandao ambayo inakuwa inalalamikiwa pengine kwa kuweka machapisho au maudhui ambayo hayafai na sio mazuri kwa watoto.
Ulitaka kusema?
Kwenye kamati mnakuwa mnatusaidia jamani kutuwasilishia hayo ili kuona huo usalama wa watoto pengine unapatikana.
Kimsingi hayo tutayafanyia kazi kwa nguvu sana katika awamu hii ya pili, kuhakikisha kwamba kuna mapitio hayo ya kuona vitu ambavyo vinaweza vikawa na athari ili
MC Peti ameniandikia hapa kwamba jamaa, video ambazo hazifai.
Hazifai, alafu kunakuwa na watu.
Nadhani kwenye hili pia mmenyoosha kidogo. Waombe sana TCRA wafanye jambo. Niliwahi kuambia hapa Nide, kuna mataifa ukienda, kama wewe kwenye kifaa chako tu umetoka kuangalia video za ngono ndani ya saa 48 zilizopita, kifaa hicho kinazuiwa. Kuna mataifa mengine tunaona wanachuja tu, kuna vitu ukivifungua hauwezi kuaccess, na mimi na sisi tunaweza
Kabisa kabisa. Hiyo ndio huko tunapoenda tunasema ni control kwenye yale mambo matatu: elimu ya uelewa, controls pamoja na mapitio ya sheria, kanuni na taratibu zetu, ndio mambo ambayo nafikiri yataenda kutatua ama kujibu hizo changamoto zote.
Nile nadhani sasa lile jambo lingine la kule wapi sijui tumalizane nalo kesho, maana muda watu umekata eh?
Lile.
Basi mimi ni Stanislaus Lambert. Ujumbe wangu leo ni kwamba jamani, hakikisha kabla hujabofya kitufe cha post ama share, wewe mtu mzima, hata mtoto, jiulize mara mbili unachokiweka mtandaoni kitapokelewaje, kwa sababu ukishakiachia tu inakuwa si mali yako tena. Hata kama utafuta, fahamu kwamba dunia tayari inayo. Kama kuna mtu ali screenshot, kuna mtu alisave, vyovyote vile itakavyokuwa.
Naongea vizuri.
Asante.
Kwamba wajibu wa mzazi ni kulea, lakini hakikisha kwamba vifaa ambavyo mtoto wako anavitumia hivyo vya kielektroniki basi vinakuwa katika hali ya usalama ili kumlinda yeye kutokana na haya kasi hii ya teknolojia, kwa sababu ni haiepukiki. Lakini unahakikishaje mtoto anakuwa salama? Ni jukumu lako wewe mzazi. Huwezi ukamwachia mwalimu peke yake, huwezi ukaiachia. Philemon pamoja na Abdallah Ubaidullah Ali, tunawashukuru sana wale wote ambao mmeisikiliza Power Bank ya Jumatatu ya leo. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kesho.
Na kesho.